Chomoza, a hub of hope.
Wachungaji wengi wanalalamika sana kwa habari ya waimbaji, hasa attitude, tabia zenu. Sio waimbaji wote wana tabia mbaya, baadhi. Na mara nyingi unakuta labda umealikwa kwenye event, umepewa advance, na pasipo wao kujua kwamba kuna sehemu nyingine umealikwa, unatokomea ile ya kule nayo unakula. Hapa juzi kati nilikuwa naongea na mtu, wamemlipa mwimbaji mkubwa sana hela kwa ajili ya kwenda kwenye semina fulani, walimwalika pasipo kujua kwamba labda alikuwa na issue nyingine, ile hela amekula, simu akipigwa apokei. Kwa nini hili limekuwa too much kwenu? Wakati huo ni kwamba naomba niongezee juisi jamani, hii juisi tamu kweli. Naomba niongezee juisi.
Jimmy, sijui kwa nini tunakuwa attacked sana. Wachungaji ni baba zetu na sisi ni watoto. Mimi nadhani kabla hawajalaumu sana ni vizuri wakawaita na kuongea nao wajue shida ni nini.
Unajua kwenye kuita ni ngumu sana, kwa sababu kila mwimbaji ana mtumishi wake anayempenda na ana mchungaji wake anayemsikiliza. Yaani nani mwenye nguvu ya kumuita leo Emmanuel Mgogo na akamkanya na Emmanuel akaelewa?
Jimmy, waimbaji wana lugha yao. Ni ulimwengu ambao una lugha yao ya namna ya kuongea nayo. Kwa ndio maana mimi mmeniita nimekuja. Kuna lugha umeongea. Ulimwengu wa wachungaji wana namna yao ya kuongea ili uweze kuwakusanya waimbaji. Kuna kamsemo kanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kuna lugha yao namna ya kuwaita na namna ya kuongea nao. Sasa hiyo labda tutazungumza siku nyingine kwamba hiyo lugha yao ni lugha gani. Inawezekana hata wewe umeniita hujajua umeongea. Kuna vitu ambavyo vinawafanya waseme wow, nitakuja, nitakuja, nitakuja. Lakini ukianza na kuonyesha makosa yao kwanza, katika historia ya kufanya counseling hamna mtu ambaye alishamfokea mtu alafu akapata majawabu ya kumfanyia counseling huyo mtu.
Makosa yao.
Hatumsaidii mtu kwa kumfokea. Ni bora ukaanza kumpongeza na kuappreciate hata kile kidogo, alafu baadaye katika kufanya vile unaweza ukamsaidia. Hata hao wanaonekana wagumu. Tuanze na ule upande wa chanya wa positive. Ni wachungaji wangapi walishaandaa tukio la kuwapongeza waimbaji hata katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi njema wanaoifanya, mbali na kuangalia madhaifu yao? Je, wasingekuja kwamba labda CPCT imeamua kutambua mchango wa waimbaji wa Dar es Salaam, Ko inawaita labda waimbaji wote siku fulani, hoteli fulani, waje wakutane na watumishi wawapongeze, alafu siku wanapowapongeza waseme neno. Kwa sababu hata kwenye risala watu wanasema mgeni rasmi tumefanya 1 2 3, lakini pia tuna changamoto. Nadhani inaweza kawa hiyo ni njia ya kuwapata na kuwasaidia, lakini hii ya kwanza kuwapiga kuwapiga na ukatoa tangazo tunawataka, hakuna anayeweza kuja. Hiyo ni language. Lakini kwenye swala la mambo ya malipo, posho na vitu gani, bwana, hili swala ni swala mtambuka sana, kwa sababu kila mtu ana namna yake ambayo anasukumwa kufanya. Wako watumishi ambao wakikuita wanaamini kwamba lazima mzungumze kwanza, mpatane. Na Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea njia moja asipopatana, mnapatana gharama. Kwao haina shida. Wako watumishi wengine wanataka ukienda wao ndo wataamua wakupe kiasi gani. Na wengine katika kuamua wanaamuaga zaidi hata matarajio yako. Na wengine wakiamua yani utarudi utasema Mungu,
Naacha.
hii huduma naacha, kama zitaenda hizi mbili tatu mialiko za namna hii siendi tena. Sasa ni mfumo upi ni sahihi na kwa nini kuna changamoto? Mimi sijajua, labda niulize kuhusu mimi kwa sababu hatujapata bado principle ni ipi. Lakini mimi nadhani principle ni anayenialika na anayealikwa tupatane, tuwe na amani, tumtumikie Bwana, lakini sio kuviziana viziana. Kwa hawa wanaokula hela na kupokea mwaliko fulani, mimi nadhani katika ethics, kwa maana ya maadili ya kitumishi, hiyo haiko sawa. Umepatana na huyu, timiza mapatano yenu. Una udhuru, mwambie kuna leo na kesho. Anaweza kawa huyu ndo mchungaji mdogo, hujajua kesho atakuwa ndo organizer wa hao wote unaowaendea. Na ukila hela ya huyu hujajua ana nguvu gani ya kuweza kusema hata kwa huyu unayeenda. Ko ni kukosa tu upana wa mawazo. Kama na udhuru basi naacha. Kwa sababu kwanza hela ni kwa nini hela iniharibie kitu changu cha ndani? So mimi nadhani si tabia nzuri.
Mgogo alishawahi kupitia maisha magumu kwenye nyakati fulani. Maana tunamuona na video kali, tunamuona na maisha mazuri, ameoa, Mungu amembariki na mtoto na ana watoto wengine bado.
Kuna wakati nishaimbaga wimbo unaitwa Itakuwaje. Ulikuwa ni wimbo unahusu maisha yangu, lakini na reflect pia kwa watu ambao wanaweza kanapitia vile. Maisha magumu ni tafsiri ya mhusika. Kwa sababu yale ambayo unaweza kuwa unayaona ni maisha magumu kwa wengine ni raha. Sasa maisha magumu labda tuseme katika kukosa yale mahitaji muhimu ambayo wakati huo unayataka, lakini tusiyalinganishe kwamba, kwa sababu kuna mtu mwingine anaona kuwa na gari ndio kuwa na maisha mazuri. Mwingine gari hilo linampa stress, hataki hata kuliona. Sasa nizungumze kwamba kuna wakati nilishawahi kosa mahitaji yale ambayo nilikuwa nayapata. Namna yes.
Uliwahi kulala njaa nyakati fulani?
Lakini si katika maisha yangu ya peke yangu, tukiwa na wazazi wangu, kwa sababu baba na mama mimi ni wachungaji. So nazikumbuka nyakati ambazo nikiwa mdogo alikuwa anaenda kuanzisha huduma, ilikuwa ni mwaka 97, wakati ule wa Eliminyo. Tunaenda kijijini, mzee anaenda kuanza huduma, alafu kanisa ni shuleni.
Hebu imagine.
Shule ndo nayosoma mimi.
Imagine, imagine.
Kwa kulikuwa na maisha fulani ambayo shule ndo kanisa. Mkitoka darasani baba anakuagiza wewe ndo praise leader, unatakiwa uazime vyombo. Vyombo ilikuwa ni ngoma ya shule. Narudi nyumbani chakula hamna. Nakumbuka kuna wakati mama alikuwa anaenda anaokota kule kwetu Wanyakyusa tunasema uko salala, unaenda unaokota mabaki ya vyakula unapika. Of course ulikuwa ni wakati mgumu nikiukumbuka, lakini ulikuwa ni wakati ambao tulikuwa tunaomba sana.
Haiwezekani.
Kwa sababu kuna wakati kila kitu kinapokuwa kimeanguka, moyo wako unamwelekea Mungu tu. Kwa ni wakati ambao ulikuwa ni mgumu kimwili, lakini kiroho nadhani tulinenepa sana.
Unadhani ndio ulikuwa ni msingi wa kwako ukakupelekea kuandika hata mashairi mazuri? Maana nikisikiza nyimbo zako nasikia message na sio mdundo.
Siwezi kuwa na uhakika kwa sababu nilikuwa ni mdogo. Actually miaka hiyo nilikuwa darasa la 4, 97, la 4, kitu kama hicho. Lakini inawezekana ni mojawapo ya misingi kwa sababu baba alikuwa anatusihi sana kuomba. Kwa anakuja na zile track zilikuwa zimeandikwa tazama naja upesi. Kwa akifanya ile ibada pale sebuleni, anawaonyesha namna ambavyo Yesu yu karibu. Tulikuwa tunamuona Yesu ameshanyenyua mguu mmoja kabisa unakaribia duniani, mwingine ndio ukaribia kuondoka mbinguni. I remember one day nimetoka shule, nyumbani kulikuwa hakuna watu kabisa, kuko kimya. Wanalia tu wale ndege. Basi siku ile nikahisi Yesu amekuja kunya, kwa sababu naita baba, ma, kuku, nilianza kulia. Nasema Yesu, mbona umeniacha? Unavuta picha ni namna gani nilikuwa nimejawa na kurudi kwa Yesu, lakini sasa bahati mbaya hajarudi mpaka leo. Lakini naamini atarudi. So naweza kusema ni kipindi ambacho pia kilichangia kuwa na moyo wa kumpenda Mungu, kuomba Mungu, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia mzee anatuma. Tangu namuuliza baba, kwani hamna kazi nyingine za kufanya zaidi ya huu uchungaji? Anakuambia Mungu ametuita.
Baba leo yuko wapi? Huduma yake iko wapi?
Babangu yuko Mbalali, kwa wenyeji wa Mbeya. Ukitoka Makambaku unafika Igawa, kama unaenda Mbeya, kutoka Igawa kuna kasehemu kanaitwa Mabadaga, ni wilaya Mbarali hiyo. Anachunga hapo kanisa la EAGT.
Na bado anapiga injili.
He's a pastor, ni kijana. Sasa kama mimi ndio mtoto wake wa kwanza, kwani sio mzee sana kivile.
Na amebarikiwa kupata watoto wangapi?
Oh, sisi tuko saba, namba takatifu kamilifu ya Mungu.
Mtazamaji, unamuelewa?
Yes.
Mko saba. Wa kwanza kuzaliwa ni wewe.
Mimi.
Kwa wanaofuata hapo
Anayefuata ni wa kike, wengine wote wanaume.
dada ni mmoja. Yaani naona kiasi gani mnampenda
Oh. Alafu mimi namuona mama anavyojisikia fahari kuwa na sisi watoto wengi wa kiume.
kuliko dada.
Dada ni fahari ya baba.
Always inakuwaga ni hivyo.
Yeah.
Dada ni fahari ya baba, by the way.
Tunampenda kwa sababu he is alone, she is alone.
Ameshaolewa kwa sasa au bado yuko pale nyumbani Mbeya?
Ya, ameshaolewa.
Ana mji wake huko na familia yake. Mimi najisikia furaha sana Mgogo, sana kuzungumza na wewe, na niseme imekuwa kwangu ni baraka. Lakini wakati tunataka kumalizia hapa, ukijiangalia hivi unajiona kabisa ndani mwako wewe ni mwimbaji, lakini kama ulivyosema utumishi unakuja ndani yako. Kwa hiyo ina maana baada ya miaka mbeleni sitashangaa nikisikia sasa unachunga kondoo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna hawa upcoming artist wanakuja wengi, unakutana nao hapa mjini na unawafahamu. Wamekuwa na maisha ambayo ni tofauti na vile tunavyowaona. Akiwepo kwenye jukwaa ni mwimbaji, akishuka unajiuliza mara mbili, hivi huyu kweli ndani mwake ana Mungu au tu ni kwa sababu amepewa kipawa cha kunini, cha kuimba na kuandika?
Cha kuimba.
Na mimi una wadogo zako wengi sana huko, huwa unapata time ya kuwasaidia.
Kweli. Jimmy, unaonekana ni mtu unayefikiria sana na unafikiria fikra ambazo pengine na sisi zinatugusa. Tunawaona. Lakini Jimmy, utofautishe kipaji na wokovu. Kuokoka ni kitu kingine, kipaji ni kitu kingine. Kipaji ni kitu kingine, maadili ni kitu kingine. Wewe unachokizungumza ni sura yao ya wokovu na maadili yao ya maisha yao personally. Hiyo ni kitu ambayo imekwama sana kwa sababu hatuna malezi ya huduma.
Wengine ni watoto wa wachungaji.
Kuwa mtoto wa mchungaji si garantii ya kuwa na maadili ya kiroho, kwa sababu Ukristo sio mashamba ya kurithi. Ndio maana kuna watu wachungaji wavuta bangi.
Come on, rudia tena, Ukristo
Ukristo sio mashamba ya kurithi.
unanipa kitu leo.
Yaani sio lazima mtoto wa mchungaji aokoke, kwa sababu wokovu sio ni lazima kama babangu ana mashamba nitarithi. Lakini kuokoka si kitu cha kurithisha. Kuokoka ni kuamini na kukiri baada ya kusikia habari za Kristo. So anaweza kawa ni mtoto wa mchungaji lakini hajaokoka, kwa amekulia tu kwenye mazingira ya matendo mema ya kidini na nini. Sasa point, hawa vijana mimi ambacho huwa naonaga wanakikosa. Sisemi kwamba sisi ni tumefika, hapana. Wanakosa Jimmy kitu kinaitwa maadili ya huduma. Angalia, wachungaji huwa wanaenda kusoma. Hawasomei uchungaji, wanasoma habari za Mungu kwa ufasaha na maadili. Kule chuoni tuna somo linaitwa ethics, maadili ya kitumishi, ambayo ukijifunza kuna michezo michezo na vurugu vurugu nyingi na serikali utaziacha. Utaanza kuona kwamba hapa nilikuwa nakosea. Lakini kuna kundi linaitwa watumishi waimbaji ambao ndo they are very popular, ni wengi in number. Na hawa ndo ambao wanawatangulia wachungaji madhabahuni. Kipindi cha uimbaji ndo kinachukua masaa mengi wakati mwingine kuliko hata mahubiri.
Neno.
Ndo wanaandaa mioyo ya watu. Watu hawa hakuna mahali wanaandaliwa. Ni aliokoka juzi, hujui alikotoka, ametoka ni wapi, ana kipaji, amekuja ameimba. Oh, baada ya siku mbili ni maarufu, umemkaribisha kanisa, lakini maadili hana, hajui utumishi ni nini. Ni wapi sisi tunafundishwa? Lini umesikia semina za waimbaji kama watumishi? Ndio maana karudi pale pale. Ni mchungaji gani ambaye leo aseme anatambua mchango wa waimbaji, aandae semina kwamba Umoja wa Makanisa wa Dar es Salaam kwa kutambua mchango wa waimbaji umeamua kuandaa semina ili huko tufundishwe, tunolewe, tujue okay, hata kama na kipawa kuna maadili haya. Hizi vurugu zote na kelele tunazoziona zitaisha. Sasa kwa sababu hayapo, hatuna hiyo kitu. Ngoja kwa mfano, nadhani ipo hiyo kitu kinaitwa THT, si ipo, ambayo ilikuwa inawafundisha kule.
Ipo mpaka leo.
Nadhani walikuwa hawajifunzi tu kuimba, kwa sababu kwanza THT inachukua watu ambao wana vipaji tayari, wana ujuzi. Nadhani pia ilikuwa inawafundisha maadili, namna ambavyo mziki huo unataka nini.
Sana. Namna gani ya kuishi.
Sisi hatuna kitu kinaitwa chuo cha waimbaji ambacho it is my dream, oh my God, kwamba siku moja Mungu akinipa uwezo wa kifedha, hata kama kuna mtu anatusikia hapa, hii inaenda duniani kote, anaona anaweza kusapoti maono. Mimi nina maono ya kuja kuanzisha kitu kinaitwa chuo cha waimbaji. Zamani kulikuwa kuna vyuo vya manabii, leo kuna vyuo vya wachungaji. Waimbaji mbona tumesahaulika? Na ndio karama ambayo itaendelea milele.
Unajua uimbaji, niwahi kuambia watu Bongo Flava itakufa, ila gospel haiwezi kufa hata siku moja.
Haita. Never die.
Never.
Tunasikitika, lakini tunasema si kwamba tunasema haya wanaotusikia wale wanaofanya hayo wadogo hao na watu wengine kwamba hii inawahalalisha kuendelea. Hapana, lakini tunajisikia uchungu kwamba semina zenyewe hamna. Tunachokutana nacho ni kupigwa mawe. Huyu hafai. Huyu ulimfundisha, unajua amejifunza wapi? Pili, unakuta kwa mfano mchungaji alikuwa na maombi na nini, anakuja labda ibadani wakati tumeshaanza kuworship, ndo tunasubiria kupata neno, ndo anaingia. Ukumbuke wewe mchungaji unafanya kazi na hawa waimbaji, hata hujui wao wametoka wapi, walijiandaeje kuja kanisani. Why? Kwa mfano ukachukua time ukawa nao kwenye chumba cha maombi, praise leader wale, ukamwambia jamani, ibada hii ni ya kwetu, sisi sote tunahusika, twendeni. Tukawa na maombi, kama tujaingia tukashikana mikono, tuombe Mungu, tunaingia kuwahudumia watu wa Mungu, roho za watu zikombolewe. Unajua kuna mwimbaji akifika hapo ataona hapana, hutamlazimisha kufunga, ataona mchungaji kwamba anatambua mchango wangu. Hicho kitu mzee Mwakiborwa anakipatia sana. Watu wengi wanauliza mbona waimbaji wengi sana walikuwa wanajaa sana kwa Mwakiborwa. Mwakiborwa ana akili moja ya kiungu nzuri sana kuhusu waimbaji. Ana acknowledge, si kwamba anatupa pesa nyingi sana, hapana. Yule mzee anaweza kutambua kwamba wewe una kitu. Kwa mfano kuta baada ya ibada mnaitwa ofisini kwa pastor. Mungu awabariki wanangu, tumekuwa na ibada nzuri. Yaani nyinyi mmekuwa mchango mkubwa wa ibada ya leo. Mungu amewatumia kwa kweli, bila ninyi mimi mwenyewe nisingeweza.
Hapo baadaye huwa anaacha basha.
Ndio, hata kama si kubwa ile kwamba mmekunywa chai na mchungaji.
Asante.
Unajua kuna namna jinsi, oh, kumbe mchungaji.
You feel.
Yes. Sasa ile hata kama kesho akiniita, hata asiponipa hela mimi naenda. Kwa sababu ametambua. Ile inanifanya siku akinikaribisha naingia kwenye Mungu. Kwa kuwa mtumishi wako anatambua nilicho nacho, naomba nipe upako nitakapokuwa na hudumu watu wakuone. Mimi nitajiepusha na matendo maovu. Lakini haya mambo ya jukwaa kwa jukwaa, ni shingapi tukupe? 200,000. Yaani unakuta hata haina ladha ya utumishi. Ni kama tunaviziana. Yaani mchungaji anakuambia, niambie kwanza nikupe shilingi ngapi? Na mimi namwambia, mtumishi, kwa nini mlijipangeje? Na nakwambia, yani imekuwa sasa ni business. Yaani mimi mwimbaji sina imani na mchungaji kwamba nikienda atanitendea vilivyo. Mchungaji anakuambia, tusije tukakwazana bwana, tumalizane kabisa. Sasa ukiangalia unaona hii kweli ni picha ya Ukristo? Hapana, haya mambo si mazuri. Tukirudi kwenye misingi tutamtumikia Mungu kwa moyo. Kwa nirudi kwenye point, mimi nadhani wadogo zetu na wengine tumekosa hichi kitu. Aidha ni mimi Mgogo au mwimbaji mwingine. Tunao dada zetu waliotangulia, akina Bahati Bukuku, akina Shusho, wengi, akina Upendo Nkone. Kama tunaweza tukaungana tukatengeneza kitu, wale wanaojulikana kama legend, tukawa na kituo tu cha kulea wanaokuja, tukakusanya. Kuna siku nimekutana na mama mmoja aliimbia Kinondoni Revival zamani. Alikuwa amenibeba kwenye Uber, anaendesha Uber. Hakunitambua. Kuna vitu nikawa namuuliza, akawa anazungumza kuhusu uimbaji. Nikatambua wana material mengi sana. Aliniambia sisi zamani kwenye mikutano ya Moses Kulola pale Jangwani tulikuwa tukisimama ile tunapanda tu jukwani, hatujaanza kuimba, Roho Mtakatifu ashaanza kutembelea watu. Nikasema, hey, na mnapanda kuimba? Ndio. Nikamuuliza, kwani utofauti wa zamani na leo ni kitu gani?
Ni kitu gani?
Akatuambia zamani sisi tulikuwa washamba katika mambo ya dunia,
Kwa hiyo ilikuwa na walazimu waombe sana.
ila katika mambo ya Mungu tulikuwa werevu.
Walikuwa waelevu.
Leo watu ni werevu sana katika mambo ya dunia, utaalamu mwingi, lakini shida sio utaalamu, kwa sababu hata utaalamu unaweza ukatusaidia. Leo tuko hapa kwenye media inatusaidia kufikisha ujumbe kwa watu wengi. Shida ni moyo na maadili. Sisi ambao tumefika tuna nafasi. Unajua leo kuna mtu ambaye hajawahi muona Shusho, hajawahi muona Mgogo. Akisikia kuna mahali kuna darasa fulani atakuwepo kuzungumza. Ndio maana nakwambia kuna lugha, kuna namna atajisikia. Na hasa si tu mdomoni, aone na mwenendo wa huyo mtu. Tunakosa malezi. Jimmy, naomba kuwasilisha.
Kwenye simu yako hapo, la mwisho kabisa, mwimbaji gani ambaye hawezi kupita wiki bila kuwasiliana naye? Naomba tu watatu.
Hebu nyosha swali. Kuwasiliana kwa maana ya kumtazama kazi zake.
Hata kumjulia tu salamu, kumsalimia. Au basi nikupe mwezi.
Na rafiki yangu Ambwene ni mtu wa karibu na mimi.
Namba watatu.
Na rafiki yangu Muhangila ni mtu wa karibu na mimi, na rafiki yangu Martha Baraka ambaye sasa hivi anaitwa Madam Martha. Hao ni watu ambao tuna mazingira ya ukaribu
Huwa mnawasiliana.
ya kwa vitu vya kifamilia, kwa urafiki na vitu vingine.
Okay. Kuna shida kati ya waimbaji wa Kigoma na Mbeya?
Sisi ni watumishi wa kiroho.
Kwa nini wa Mbeya huwa wakikutana unyaki unakuwa ni mwingi?
Ni ile tu kwa sababu mmetokea ukanda fulani, mnaweza kuzungumza lugha fulani. Ni sawa na ambavyo leo ukienda Europe ukakutana na Mtanzania anayeishi huko na huko na huko, utajiona ni mtu huyu. Kwa nadhani ni ile kahulka tu ambako si kwamba kana tufanya tuwe na ukanda, hapana. Ni ile tu kufurahia kwamba oh, Jimmy umetokea wapi Kigoma? Ni ule ukigoma, umbea, upo huo hauwezi kuondoka. Yeah.
Nakushukuru sana Emmanuel Mgogo. Asante sana Pastor Emmanuel Mgogo. Upcoming Pastor Emmanuel Mgogo.
Hallelujah.
Nimebarikiwa sana.
Amen.
Naomba unipelekee salamu zangu kwa wife na yule ankoli.
Ya, anaitwa King Joshua.
Mpelekee salamu zangu. Naamini wakati mwingine tutapata nafasi ya kuzungumza hapa na tutazungumza mengi.
Amen, amen.
Ukiwa na jambo lolote karibu.
Amen.
Hapa ni sehemu ambayo tunatamani watu waweze kukufahamu zaidi.
Amen.
Lakini leo kwa machache ambayo umeyasema, Mungu akubariki sana.
Nashukuru Jimmy, Mungu akubariki. Nimefurahi kuwa hapa.
Asante sana.
Asante.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu